Rais wa nchi ya Malawi Lazarus Chakwera anatuhumiwa kwa kitendo cha kusafirisha vijana kutoka nchi ya Malawi kwenda nchi ya Israel kufanya kazi za kitumwa kwenye mashamba ya wazungu wanaoishi Israel na kuwalipa ujira mdogo sana. Rais huyo ambaye ni kibaraka wa wazungu aliamua kufanya mpango huo kwa siri baada ya nchi ya Israel kumpatia kiasi cha dola milioni 60. Taarifa zinasema kuwa sababu ya Israel kuhitaji vijana kutoka Afrika kwenda kufanya kazi nchini Israel kwenye mashamba ni kwa sababu ni zaidi ya wafanyakazi zaidi ya 40,000 ambao walikuwa kwenye sekta ya kilimo wakifanya kazi, lakini waliamua kutoka kwenye nchi hiyo kufanya hizo kazi kutokana na vita vinavyoendelea kwenye nchi hiyo. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba viongozi wetu sisi wa Afrika wanatuona sisi ni kama maroboti ambao hatuogopi vita na wala hatuhitaji kukaa sehemu salama, na hiyo hali inatokea ni kwa sababu sisi wananchi wenyewe tunawasapoti kwa ujinga wanaotufanyia, tukiongozwa na wasaliti wetu wakuu ambao ni wanajeshi, kwa sababu wanajeshi wao ndo kundi lenye dhamana katika nchi kuweza kusimamia nchi, kuhakikisha nchi inaenda katika mstari unaotakiwa. Kama unavyoona nchi za Afrika Magharibi yale mapinduzi yaliyotokea, na nchi sasa hizi unaona uchumi unakuwa, lakini hao wanajeshi wetu wa Afrika kwa nchi nyingi kama hizi za Afrika Mashariki, yani wamekuwa kama mambwa koko, hayana makali. Wanaona kabisa rais anafanya makosa na amekaa kama mazombi. Kwa hiyo family, kurudi kwenye mada yetu, rais wa Kenya pia tunamjua huyu ni kibaraka mkubwa, na yeye ana mpango huo wa kusafirisha Wakenya nje kwa kisingizio kwamba anawatafutia kazi. Ukweli ni kwamba wewe kama ni rais na uko tayari kutoa raia wako waende nchi zingine kutafuta kazi, inamaanisha umeshindwa kutimiza jukumu lako, kwa sababu moja ya jukumu la kiongozi au rais ni kuhakikisha kwamba anakuwa na uelewa wa kuweza kutengeneza kazi ndani ya nchi yake, ili raia wake wasiwe wanategemea sehemu nyingine, kwamba nchi ijitegemee yenyewe, isiwe tegemezi. Sasa tunaona viongozi wanaosema kwamba tunatafutia kazi nje ya nchi, inamaanisha tayari wameshashindwa uongozi, na ndio maana marais kama hao ukiangalia kuna matatizo kibao, acha tu ya kiuchumi, kuna matatizo kibao kwenye nchi zao. So au sio viongozi wanaofaa. Ndio maana nasema wanajeshi ndo wamekuwa ni mazombi, hajitambui, kwa sababu yanalipwa tu mshahara, wanajali matumbo yao na wanaacha hata vile wanaosema viapo kwa vya nchi wanavyokula ni viapo feki, na ndio maana unaona nchi zenyewe haziendelei. Kwa hiyo Afrika inabidi tuamke, tusitegemee hawa viongozi, tukae ukijua wazungu sio maadui zetu, maadui zetu ni viongozi wetu wenyewe. Sasa hivi adui yetu ni mkoloni mweusi, ambao wakoloni weusi ni viongozi na mifumo yao hiyo ambayo tunajua kabisa hii mifumo yote ambayo inaendelea sasa hivi ni mifumo ya kikoloni. Hii serikali zimewekwa na wakoloni, hazifuatili mambo yote ya Kiafrika. Ndio maana nasikia hata Kenya sasa hivi wamezuia kuingia kwenye bunge lao na nguo za Kiafrika. Sasa unaweza kuangalia kama mnakataza kuingia kwenye bunge na nguo zetu za Kiafrika, mnataka tuingie na nguo za aina gani? Kwa sababu kumbuka, unapoongelea utamaduni unaongelea pia biashara. Kwa hiyo inamaanisha Waafrika wanunue nguo za watu wengine ili waweze kuingia nao kwenye bunge lao la Kiafrika, au ni kitu ambacho sio sahihi kwa hali ambayo tuliokuwa nao, kwa sababu tuna mapinduzi bado yanaendelea Afrika. Wananchi inabidi tujitambue na tusitegemee serikali. Hizi serikali za Afrika haziko kwa ajili ya kutufanya sisi Waafrika tujitegemee au tuwe huru, zipo kwa ajili ya kututawala. Kwa hiyo Waafrika tuamke na mapinduzi yanaendelea, hawawezi kutuzuia kufanya mapinduzi. Afrika tupo pamoja. Boom.